Okay. Karibu tujifunze matumizi ya kompyuta, hasa masuala ya computer application. Katika hili tutajifunza vitu vichache tu. Tutakuwa tunajifunza kwa program. Kwa mfano kama siku ya leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kutumia Microsoft Word ambayo itakuwa ni kipindi cha kwanza, lesson 1. Baada ya hapo tutajifunza Microsoft Excel. Baada ya Excel then tutamalizia na Microsoft PowerPoint presentation. Tutajifunza kwa kuchanganya lugha ya Kiswahili na Kiingereza ili kuleta ufanisi na uelewa zaidi. Unajifunza kompyuta ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo basi cha msingi uwe tuna kompyuta ya kufanyia mazoezi na kufuata maelekezo. Karibu sana, naitwa Mwalimu Charles, mwalimu wa mathematics na kompyuta. Naomba tuende wote pamoja. Now, sasa kabla hujaweza kufungua, hujaweza kuandika chochote kwenye Microsoft Word, kinachotakiwa kufanya wewe ni kujua vitu vifuatavyo. Kwanza, kabla sijaendelea, lazima ujue kuchezesha kasa. Kasa ndo hii inaitwa kasa, hiki kimshale kinaitwa kikasa. Hii kasa ndo inatumika wewe kuselect vitu unavyohitaji. Kwa mfano nitaka kujua hapa, nitaka kujua hapa, nikitaka kujua hiki, nachezesha hii kasa kwenye mouse yangu, labda inaonekana external mouse au keyboard mouse, yani ambayo iko kwenye laptop yako hapo, unaiendesha kidole. Kwa hiyo kuna katika hiyo mouse yako kuna sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza, batani ya kwanza au kibonyezeo cha upande wa kushoto kinatumika kuchagua, kinatumika kuchagua. Kwa mfano kama nataka kuchagua hiki, nabonyeza hichi kibatani pap, hiyo jua nimeichagua. Hii bado sijaichagua. Nikitaka kuichagua nabonyeza pap, okay, mara moja. Lakini kuna button nyingine ambayo ni ya mkono wa kulia inaitwa right click. Right click ni button ambayo inatumika kwa mfano nime left click, yani nimebonyeza hii ya kuchagua, napo right click natafuta options mbalimbali za kufanyia hilo file, kulifanyia kazi. Kwa mfano kama hapa naweza nika right click, napata hizi option ambazo zinanisaidia nifanye nini katika hili file, zinaniambia nifanye nini katika hili file. Kwa hiyo nitabonyeza hizi option. Kwa hiyo kuna left click na right click. Kwa hiyo ujue matumizi ya left click na right click. Kwa hiyo left click inatumika kuchagua, right click inafanya kazi ya kutafuta option mbalimbali, machaguo mbalimbali. Sasa tunataka kuangalia jinsi ya ufunguaji wa hii program ya Microsoft Word, unaipata vipi? Cha kwanza unaenda moja kwa moja kama unatumia Windows 7, mimi ukiwa najifunza jifunze Windows 7 kwanza. Kama unatumia Windows 7 unaenda moja kwa moja kwenye hii button hapa chini ya Microsoft Word ambayo imeandikwa Start. Sasa una left click, unabonyeza hiki cha mkono wa kushoto hiki button mara moja pap, itakuja kitu kama hichi hapa. Hapa chini wanakuambia search program and files hapa chini hapa. Kwa hiyo utaandika program unayoitaka, unaweza ukaipata. Lakini sisi tunataka kutumia hiyo procedure. Tunafuata procedure ambayo ni ya usahihi unapoanza kujifunza. Unaenda moja kwa moja hapa alipoandika all programs, una click. Sometimes usipo click inakuja tu kikaa hapo. Kwa mfano mimi sija click ila imekuja. Hapa ni all program, then natafuta kitu, sorry. Natafuta, ndio tunakuja hapa, nakuja hapa all programs, then natafuta walipoandika Microsoft Office ambapo ni hii hapa. Baada ya hapo na click mara moja, papo inafunguka Microsoft Office. Kuna hizi program za Microsoft Office, kuna Access, Excel, Microsoft Groove, Impath, InfoPath, kuna OneNote, kuna Outlook. Sasa tunatafuta Microsoft Word is this one. Kwa una click mara moja, pap, basi unakuwa umeifungua Microsoft Word kwa njia au hatua ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo hapo ndo nitakapoweza kutafuta Microsoft Word na kuifungua. Nadhani tukutane kwenye somo lingine jinsi ya kufanya mambo mengine yanaendelea. Lakini kuifunga ni kwamba una save kama umeandika kazi unaisave hapa, hiki kidude unabonyeza mara moja pap, kina save, and then unakata hapa. Kwa hapa tunakata pap, inakuwa imeisha. Asante, karibu.